Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth, and having fun. And today, guys, we are having an episode 2 of Lucy and Julie. Yes, I'm back with Julia for the second time, guys. I hope you loved our previous episode. We talked about postpartum depression. And today, guys, sisi we are single moms wenye tulizaa na watoto wakiwa wadogo, mababa zao na mababa zao wakaoa.
Achwa. Wakaoa. Yeah.
So right now we have Q&A.
Yeah, it's a Q&A.
Yes, and I think the first question should be, I know like when getting pregnant, we expect that you're going to marry this person and have a happily ever after, raise the children together. When you realize that you're not in good terms with your baby daddy, of course I'll answer and you will also answer. How did you feel about it? Ulifeel aje venye ulijua ati baby daddy asha move on na akona dem mwingine, like there is no chance between me and you, you and him?
Well, I was devastated. Like the whole this ka whole world ulikuwa umejicreatia of how the two the how shindwe of how the two of you mtakuwa.
The two of you. Ah, ni sawa.
Like I was devastated of how like niki gĩthũngũ nĩ gĩthire. Of course kuna ile sijui sisi wanawake tunakuanga na once umeanza kudate someone, there's a future umeshajiekea kwa akili yako 'cause haiko ni wewe umejiekea hizo vitu na mwenzako hajui venye umempangia.
Tunakuwa Yes. Yeah.
So like the moment mmeachana and then this person moves on, sasa inabaki ni wewe na mtoto wako, and then here you have to figure out how to co-parent. Of course it's not easy, 'cause for me, mi nilikuwa tu nimekasirika. By the way, I used to be so angry hadi nilikuwa namuona niko like tu, wewe unacheka nini? There's nothing to laugh about.
Yeah. Yeah.
Why did you do this to me?
I know.
Alafu you're the same same person uliniambia ati kwanza he used to tell me ati you and my son, you are my family na hatutawahi achana. That's what he used to tell me.
I know.
And then narudi nakuja napata a year and a half, like you already moved on.
Tukiwa bado kwa relationship.
Tukiwa kwa relationship, even though hatukuwa tume move in. You moved from your previous house kwenye nilikuwa najua unaishi, you moved you moved in with someone else. Like, of course that broke me vibaya.
I know. How did you come to know that he has a family now?
See, the girl came to me as a woman.
What? Can you give us that tea before I give you mine?
The girl came to me as a woman kwa inbox. She's like, I see every time, I know you have a child with him, and anytime you call, he doesn't pick. Like tukiwa na yeye. Or maybe atachukua akwambia kidogo tu, I'll call you later, and there's nothing he's doing, vitu kama hizo. So the girl wanted to know if mimi na yeye we still have a thing. Niko like, me, as far as I know, hatujawahi kosana na yeye. And then she's like, oh, hata mimi we moved in with him like 6 months ago. I'm like, what? 6 months ago?
What the fuck? Mbona hukuniambia tumeenda?
And amekuwa akikuja kwangu.
Aki I wish ungeniita, wallahi tungemkula baba. What?
And amekuwa akikuja kwangu 'cause yes, at that point he was paying for my rent, so mi sikuwa na issue ile ya ati I need to come to your place.
So bado mko kwa anakuja kwa place yako juu ni anakulipia rent, mnalala pamoja na bado ako na wife pahali.
But he never used to sleep over at my place. We were in a relationship, but he was like, I need to go back to my place 'cause my place ni karibu, huko ndio gari iko, ni karibu na kazi.
Oh,
I don't know, a lot of stuff. But mi sikuwa na insist since you're paying for my rent, mbona nisiache ukuje kwangu?
yeah.
But then for a while ndo nilikaa niko like, ai, how comes anytime I mention story ya kukuja kwako unanipeleka hivi kombo kombo?
Until ikafika point niko like, you know what, I don't even want to come to your place. Niko na kwangu. Kaa huko kwako pia wewe. But after nimeshajua like ako na wife, that's when I knew like, oh, okay.
Ako na wife.
I guess it's just us, me and my son.
There is no future. Oye, guy. Me, for me, by the time tunakuja kuachana, I think the period tulifungua studio, I have a friend of mine anaishi Kihunguro. So we used to live hapo hivyo around Ruiru, and he knew our car.
Yeah.
So sijui kuna kwanga na a certain coffee center hapo hivyo, petrol station, sijui kama inakuwa Total ama ni Rubis, I don't remember. Watu wanaendaga hapo hivyo next karibu na Mark Hotel, watu wanaendaga kukunywa. Pia mimi ndo nilikuwa napelekwa. So that guy knew tunaendaga hapo na Hazi kukunywa coffee. So during that period after kufungua studio, huyo jamaa alikuwa ananipigia sana, aniuliza, "Lucy, nimewaona pahali."
Uko like,
So later I came to realize where it is not Lucy. So alafu akiniambia ametuona, mi nilikuwa napigia Hazi simu namuuliza ni demu gani huyo mko na yeye kukunywa coffee. Mi sikuwa najua like literally it's somebody they go there as often as we go together. Sasa venye tushaachana ndo jamaa alikuwa ananiambia, "Wewe hukujua nilikuwa nakwambia walikuwa na shida na udem pale."
Ninaudhi.
But tuachane na story. So after tumeachana, jamaa alikuwa na shida akipigia wazazi, anaenda kwetu, nini nini nini. So they talked to my dad and my dad wakaagree venye waliagree. So my dad venye tunaongeanga na yeye saa hii, it's like there are things that guy told him which were not true. I think he lied a lot. And then venye tuliongea na yeye, venye tumeachana, sisi tukiongea na yeye sisi wawili kwa wawili, nilimwambia mi I don't want to get back with you kabisa.
Yeah.
Like we need to have like 2 years or more. And the thing that happened, kitu yenye nilijua amefanya hadi wa leo sijawahi comprehend hadi wa leo. So I needed a lot of time for me to comprehend, to know how this thing was happening, how dumb was I. So I was like, we need a lot of time and I also need to get up. Juu unaona nilikuwa nimerudi nyuma sana, progress wise, nilikuwa nimerudi nyuma sana.
Yeah.
So I needed time on my own, nijisimamishe. Mimi Judy kutoka kwangu, nimetafuta kale ka one bedroom yenye naishi saa hii.
Yeah.
Kuna mtu bedhe alinipianga hiyo nyumba. God bless you so much. I will love you forever. Niko hapo mi na mtoto wangu. Siku moja I find a text. Huyo dem I think alinitext mara tatu. Ananiambia, "Lucy, mimi sasa ndiye niko. Si uliacha fulani? Ujue mimi sasa ndio niko na mimi ndio wife, nime take over, ufanye chenye unataka."
Oh my God. Taka.
She texted me three times. Me I didn't, I thought ni ile tu maybe udem amedanganywa two three times, maybe yeah, hajaolewa. Juu hata huja comprehend the whole situation.
Hutaki ku accept reality.
Like okay, how? Ni ukweli tulikosana, ni ukweli kila mtu mkikosana na move on, like, but how fast? I was like, hai, huyu msee hata venye tunaongeanga ananiambianga yeye hata tukaweza achana haezi oa, anakuwa tu kama Obina anakaa na watoto wake.
Oh.
Yeah. Sasa siku moja kai anti yake akanipigia simu, alikuwa Meru, akaniambia, "We, nimepigiwa simu jana, nimeambiwa tumeletewa Mumeru." Ati hadi sijui alikuwa ananipigia tupatane na yeye. We, nikasema we, okay, sawa. Mi nikafikiria tena sio serious. Hey, until siku moja mimi napata ma photoshoot, watu wamepostiana, alafu hapana, alafu zile vitu zote wako nazo hadi pesa ya gari yenye inanunuliwa mumesave na yeye.
Partner.
Mlikuwa mnunue gari mpya au uchukue ile gari ndogo? Mi nilikuwa nichukue Swift na yeye upgrade apate gari kubwa. Unaenda unapata Facebook gari mlinunua pamoja, mlinunua pamoja, yes, ishauzwa, wamenunua ingine, wamepost online, na sasa there is another person who helped him pray to get that car.
Imesha. Gosh, mlinunua pamoja? Oh my God.
And I didn't get shocked like hivyo sana because I remembered I was like, I'm not the problem. Unakumbuka time last year tulikosana the same period nikakuja kwako? Si alikuwa bado anataka kuoa hiyo time?
I didn't know that.
I didn't tell you. Did I tell you tulikuwa tunakosana badala anisikize anafanya challenge ya song ya Kadem fulani kwa TikTok.
You just told me.
I didn't tell you. I think I was hiding a lot from for to cover him. So kuna kadem alikuwa nako ni kamsanii ka gospel. So tukikosananga alikuwa anaenda anafanya challenge ya huyo dem anaweka TikTok. Hĩndĩ ĩyo nĩgũkua ũrakua. Nimekuja kwako. But later he came to tell me that he wanted to marry that girl. That period nilikuwa nimetoka for one week. So mimi Hiyo ta one week nilikuwa kwako.
That one week. We.
Ndacoka niguo ndokire hui. Alafu vile walikosana the whole week sikuwa naongeleshwa, nilikuwa naambiwa ako na stress juu amekosana. I think I was so dumb.
Ni mapenzi.
But mtoi ni mdogo, like mtoi ni mdogo, unaenda wapi na huna do?
Ni mapenzi.
Mtoi ako 4 months, mtoi ako 4 months, 5 months, unaenda wapi?
But I think pia
Hata hakuli bado.
I think tunakuanga afraid of going out there cause hujui nini utaenda kupatana nayo.
So the time he got married this year, I was like, I told him, "I hope you have married the mother of your child." Like hata kama umeoa, juu he told me that. Aliniambia nini? There is some text he told me. He texted me, he wanted to prepare me, of which I felt it was so insulting to me. Juu unajua umeniumiza, but then you have to come to my inbox to tell me that you have moved on. Kuna demu mwingine. So mi nikamwambia, "I hope you have married the mother of your child." Juu yule baby mama wake mi sijai, si mbaya.
Wa kwanza.
Like that girl is not a bad person and she loves him. So I was like, it will be easier juu dem hata nimezoea kuco-parent na yeye. So kama yeye ndo step mom, haiwezi kuwa issue kuco-parent na yeye. And then tukikuwa kwa hizi ma-argument, nilikuwa nimemwachia curse. Nikamwambia usiwahi oa dem mwenye ulikuwa unalala na yeye kama kama tuko pamoja.
Mko pamoja.
Alikuwa ananikasirisha tukiwa kwa ndoa, nilikuwa namwambia hivyo na nĩ kĩrumi mwana wakwa ndakanahutio nĩ mũndũ. And right now I wonder why twatigana na ndeto icio. So somehow I feel probably this lady, they were together when we were also together, I don't know. But niliacha kĩrumi.
Maybe. Inaweza kuwa.
But si, kwangu haikuwa surprise. I saw it coming. For so many times nilikuwa natishiwa sana. Thiĩ hikie Gen Z, thiĩ hikie ka Gen Z kangĩ, thiĩ ũguo nĩguo ndatindaga ngĩrwo. So for me it wasn't, I didn't feel hurt that there is somebody else. Matter of fact, how I felt is that now your burden is not mine anymore. Ile stress nilikuwa na go through, because Judy, nobody should lie to you ati men change.
They don't.
You see the women with
Mimi ninajua they don't. And kama alikuwa na cheat, he only gets better. Anaacha kupiga simu, anaacha kukutext. So you'll never come upate ati hutawahi kuja upate ati sasa text. Hutawahi. He'll only call you senye anakutaka.
Anaficha.
Hivyo tu.
Do you feel
Mpatane na huko, mmalizane, arudi nyumbani.
vile baby daddy venye mliachana, bibi alikuwa probably anakucheat and everything, akapata wife mpya.
Yeah.
Do you feel like he changed after getting now marrying now the wife he likes?
Na sipatane na hizi video. Asipatane na hizi video.
Do you feel like he changed? Do you feel like he became do you feel like he completely moved on from you?
Lazima nijibu hiyo. No. Lakini sisemi kitu ingine zaidi ya hapo. Sitaki kukasirisha watu.
Yeah.
No, I don't think he changed. Because mi namjua. And deep down I know that person. Na ninamjua. I know him.
So it's just a transfer of burden.
Ninajua tu like yes, kwa bibi yake atasema amebadilika, but for me he never used to hide anything from me. So naweza sema
Mwembe ni ule ule.
ninajua tu bado hujabadilika.
Yeah, I think like a certain type of men ni wewe tu demu humble tu useme I will live with him forever and ever.
Hivyo tu.
Juu hata me I remember there was a time, unajua mimi I was very close with the baby mama tukiraise mtoi, tulikuwa tuna meet sana.
Yeah.
Okay, kitu mi ninafanyanga, mi sipendi story mob. So sometimes ungepata na muignore, but si ati na muignore, it's because I don't want us to go so deep. So saa zingine ungejipata tumekaa kwa kasako sisi watatu, And the baby mama aanze kusema, "Wewe kwanza ulidanganyana kwa social media." Ananiambia, "Luciana, imagine huyu mtu alienda sijui akasema akafanya."
Imagine.
So mimi nilikuwa nawasikiza tu hivi.
Oh yeah.
Dem anamwambia, "Wewe nakujua, wewe huwezi badilika. Muhe hata Luciana akufanyie nini utamchi."
You see?
Oh, ndamugweta. Ah. Anamwambia, "Wewe hata ufanyiwe nini na Luciana." Ananiambia, "Luciana, huyu jamaa atakucheat na mkiachana ataenda kwa social media na atakuaibisha." That's what that girl told me.
That happened. And it happened.
It happened.
It came to pass.
It came to pass. But that she wasn't a bad person. Like me comparing myself with that baby mama, for as much as I don't think she,
Okay. Acha hapo.
How is your relationship with your baby daddy? Is it good or the fact that he has a family, how is it right now?
Yeah. My relationship with him, it's good by the way. Siwezi sema kuna anything tunasumbuana na yeye. 'Cause kama ni provision, analipa shule and all that. Mi pia I'm also playing my part. Ikifika ni pande yangu pia. Yeah, it's not bad. Siwezi complain. He's a good dad, not a good partner.
Yeah, most men are like that.
He's a good dad, not a good partner.
Me some Yeah, because why should he be good to you when you're not his partner?
And I'm okay with that, by the way.
For me, sometimes I feel like sometimes he's like he was so unfair to me and my child. Taking away everything from me is like taking away everything from my child. And then the other day I call him, I'm like, kuna magift, tunakumbuka magift nilitumiwa from UK, ma roll, ma strollers nini.
Yeah. Yes, mtoto.
Naenda kuzichukua, nasema nazichukua, alafu naambiwa walipatiana kwa charity na ni vitu za mtoto wako. So like those things, like people, kuna vitu zingine mtu anaweza ona kama ni fala. So such things make, for me, they make co-parenting so hard. And then there are things the child needs. Instead of bringing the things that the child needs, like you start to complain, huna do, huna nini, but every time you go to an event, this person anapeana like 10,000 shillings. Una get like you don't
Yet ikifika ni kwa mtoto hana.
anaona ni kama wewe ndo unaomba hiyo pesa. Kama for example you asking for a gadget for your child, inakaa ni kama wewe ndo unaitisha for you and not for the baby. And I'm like, you know what, me personally, I don't think it's healthy for me to co-parent with him, especially right now. So mi saa zingine najipatanga tu namwambia, "We ishia tu na usiniongelesha." Si kwa ubaya, but yeye anakuanga ni mpoa. He's a good person, but he has two sides. He has the extremely good side and he has the extremely draining side. And I don't have a I don't, we've never like had an issue because ako na familia ingine. But unaona saa zingine mkikuwa na issue, juu unaona we got everything together, hakuna kitu aliwahi buy peke yake.
Yeah.
Venye tulikuwa pamoja ilikuwanga, even if it's not, sometimes it's not combined money, but it's combined effort. Nilikasa kazi nikupeleke ufanye hiyo kazi upate hiyo pesa. Una get? Ama saa zingine unaenda unapata na wewe unapata, mna combine, mnapata everything. But now kuna ile bitterness imekujianga ya kwani how selfish are you, ati hata sahani ama sufuria huwezi nipigia simu nikujie ya zile vitu zenye tulitafuta pamoja. Sasa I think until I move on from that. Alafu wao wanakukumbushanga hizo vitu. Kuna time unaweza Yeye ndo atakukumbusha, hata sio wewe utamkumbusha.
Oh, what they did. I guess I'm very lucky. Sijawahi kumbushwa kitu nimefanyiwa.
Wehe, mimi nakumbushangwa saa zote. Kwanza saa zingine unaweza ambiwa ni vile uko na wivu zinatumiwa na msichana mwingine, so unapata huyu alafu hakuna mtu apendi mimi for me the co-parenting is the worst part about having a child with another guy. Hebu uliza swali kama uko na swali.
So, would you date someone with a baby mama right now?
Okay. Would you?
Of course, for me I would. I'm a baby mama. Nani ndo anita na mimi nataka kutakwa.
I know.
So,
And it will be so unfair for you, for someone with a baby mama, ati niketi tu hapa nianze kusema ati I wouldn't date somebody with a baby mama.
eh,
That would be selfish.
'Cause things don't always work out. That's one thing I know. So, of course, si lazima tukue pamoja, lakini like I mean like ati juu tumepata mtoto lazima tukue pamoja. It's not a must.
So nikienda nipate huko mtu mwenye ananitaka, why not? I'll date them on my part.
Would you consider getting married right now? Like today you got somebody who is serious and they want to marry you. Would you consider marriage?
Aki Solomon, usione hii, but no.
Ati Solomon ni nani? Who is Solomon?
Solomon, usitake kuona hii. Lakini mimi sitaki kuolewa.
Solomon. Uko na boyfriend?
Si boyfriend.
Eh.
It's someone mwenye anataka, he said that he wants the next ruracio ninaenda itakuwa kwetu.
Akupeleke.
Anataka kuleta ruracio kwetu. And me, I'm not ready for that, so hell no. Sitaki kuolewa sahi.
I think me personally, I would get married, but I would prefer a long distance one. Like, let's have some crashing schedules.
How
I don't want, yeah. I don't want us to spend every time together, or I don't want to be in your business so much. Sitaki nikuchoshe na pia wewe usinichoshe. But the worst thing about getting attached to someone, bro, staying with a guy in the same house, that's like, let's get married, but please let's have two houses. Let everybody have their own houses. That's ama really?
Ah, you're so delusional wewe.
No, I'm not delusional. That's how our parents raised us.
How?
What do you mean?
Or like sasa mmoja ako Nairobi, but he was working.
My dad was in Nairobi, my mama ako ushago.
Ama pia unataka hivyo?
Eh, like see, I'm working.
Okay, that would work.
That would work because we are not draining each other up na hatuchoshani. Ile time yenye unafikiria hata cheating inaweza reduce.
Eh, mnapatana.
Do you know that?
I don't know.
You know.
'Cause sijawahi kaa na mtu nyumba moja nikajua like mi sijawahi kaa na mtu for more than a week with a man kwa nyumba.
Oh, ushaikaa week?
Sijawahi hata, no, like 3 days for
Ushawahi kaa week? Mi sasa nimekaa 2 years bila break.
na hata hiyo ya 4 days ni eti I got sick, so I had to stay.
Thank you. So I think marriage is good, but I would prefer it very long distance. Like, give me my space, I give you your space. Tukue tunapatana probably tukue tunapatana weekend ama time yenye we want to go on a vacation or something.
Eh.
And I wouldn't want to be so much into your business. You do what you do, let me do what I do. Like, the goal is to just support each other to make it in life. Like, tusifocus so much na emotions, ma attachment, ma lovey-dovey, sijui manini. Hizo tu.
Nitafute pesa.
I don't know if that makes me toxic. Does that make me toxic?
No, it doesn't.
Would a guy want to be with a man, with a lady like me? Not like I care if they want or not. But do you think guys would consider that?
Yeah, there are some who would. Me, I know. Me najua there are some who would consider that. So
Ushai date someone's husband ukiwa single mom?
no.
Ongea ukweli.
Sijawahi.
Would you?
Of course, why not?
Ooh, wow.
Tuseme ni chance sijawahi pata.
Na mbona usidate basi baby daddy wako?
'Cause he's married. And that's different.
And that's a married man.
Why? That's different. So different. Tuko na so much history between us, so hapana, sitaki hiyo. Hiyo nayo sitaki.
Okay, me, I don't want a married man. I've realized there are so many single men out here. I don't want to date a married man. Alafu I want somebody mwenye anaweza kosa kunichukulia simu na nimuulize, "Why didn't you pick my phone yesterday?" Like somebody I can at least be dramatic around if I need to. But a married person ako na time yako, ashaacha drama kwake, so akikuja kwako ana expect.
You know, that means that I'm not ready to commit. Unaona? Me, I'm not ready to commit by the way.
Oh yeah.
That's why ninasema hivyo.
Yeah, that's a good one.
Kwa sababu ningekuwa ready to commit, obviously.
Yeah.
Pia mi nataka mtu
Attachment.
mwenye tuko ni, lakini sahi, I'm not doing that.
Okay. For me I don't, okay. But anyway. Ushaipatana na hao made wenye wanasemaga ati wanataka kuiba mabwana zao?
I get that a lot. Like I get a lot of threats, like sijui when a lady, like mostly wameona unataka kupatiwa kazi na bwana zao ama mnapiga picha, there is nothing like really going on for us. Mimi kwanza Me, I'm very friendly, but I have a type.
Ni kazi tu.
Mi kuna type zingine hadi mabibi zao ama girlfriend, unasikia mtu anampigia simu, "Unajua huyu ni Luciana? Do you know how they say, do you know she just separated from her boyfriend, from her baby daddy? Now she wants to use you. What if akufanya rebound?" Nikiwa hapo nasikia and I'm like, "Bro, I don't want to say you think your man is my type."
Is my type, exactly. Mi naambianga mtu.
But
Imagine me.
like if I want somebody, I don't think I would parade them in public.
Imagine muambia mtu, "You're not even my type, bana." I mean, your husband is not even my type.
I know.
Wait, please heal.
I know. Plus, like, why would I like be that extent that I want to destroy your relationship and I already have my marriage down? Like, what do you feel about?
Ouch! Itatoka hapa kama nimefura.
Nitete. Nitete. Ah, like unapata mimi sidhani in my whole life nishawahi contact dem nikimwambia achana na chali yangu.
Hata mimi I've never done that.
Because men will always go for what they want. Wengine unapatanga mtu anaambia, anakukujia inbox kukwambia wachane na bwanake, na by the end of the day bwanake ni alikuwa anakutaka na ukamturn down. Yani after turning your whole husband down, you're still coming to my inbox thinking that I am with him. Like, how shameful is that?
It's bad.
Do you have any other question?
Wow. Would you consider having other children soon?
Soon? No, me, I don't want children.
Huh? I also don't want kids.
I'm good with Brian. By the hebu tuambie juu yako lazima ni kali.
Yeah. Eh?
Ati
Mimi nasemanga mi right now I don't want kids. Kama unataka mtoto, please go have your kid na huko kuja na yeye tutalea.
Tule.
But having my own kid again, having to go through all that, mujiuliza swali moja tu, like, am I ready to go through whatever I went through back then?
What I went, thank you.
Nikiona tu no, nasema basi tano tena, I can't.
Would money make you have another child?
Money?
Yes.
No.
Will you have money, your own money?
No. 'Cause I think kupata mtoto pia kama hauko sawa mentally.
Yes. But I feel like there is some type of mental stability that money would bring a woman who is not attached to a man. Let me attachment tuitoe kando, huna attachment na mwanaume yeyote. You can afford the therapy, you can afford house girls kama wawili. Me, I feel at that point, why not? I can even have like three.
Me, I want my kids to know their dads. I also want my kids like wakuwe kwa maisha ya baba yao, and I want to have a, ndasema nini? Nikitaka kupata mtoto nataka ikuwe na someone who cares about their kid.
Na husband. Like kukuwe na bwana yani.
Unaona? Si lazima tukue pamoja, but still I need you to care enough kuhusu huyu mtoto 'cause I need support at the end of the day.
I know that's the most important thing.
Nataka mahali ninapeleka huyu mtoto holiday, ninakaa peke yangu. 'Cause I need some alone time. Unajua ukiwa na mtoto hunanga time ya ati utatoka uende. No. Lazima ubebane na yeye kila mahali, and sometimes unataka tu kukua peke yako. Na kama hauna hiyo support, it can't.
Hawezi.
Yeah.
Anyway, thank you so much guys for watching. What would you want us to talk about next? Thank you so much. We love you.
Bye bye.